Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Je, nikizungumza chini ya dakika 3-5 itakuwa ni kosa? Hata moja eh? Sawa, inshallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam walaokwisha tangulia wamesema kwamba bwana huyo ni rehma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin innama ana rahmatun muhda. Maneno yake mengine yake mwenyewe hayo anasema, kasi vinginevyo mimi ni rehma iliyotolewa hidaya. Neema zote tulizo nazo zinatokana na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tunafasiri Ar-Rahmanur Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Manake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio chimbuko la neema zote, tena sio kwa Waislamu kama walivyosema wenzangu, wala pia sio kwa wanadamu kama alivyosema bwana pale, ila ni kwa kila kitu, kama vile ambavyo pia anatufundisha hata namna ya kuchinja. Wewe umeletewa wanyama, kuku, mbuzi, ng'ombe na wengine, ili ule unufaike, mataan lakum wa lian'amikum, sio? Vyote vimeletwa kuwa ni starehe kwetu. Lakini sasa kule kuchinja pia, ukimchinja yule kuku, yule mbuzi, au ukimpanda ngamia, farasi, basi Mtume asema farkabuha saliha wakuluha saliha, wapandeni wale wanaofaa kupandwa. Usije ukachukua kijingamia kichanga hakiwezi hata kubeba mzigo ukakipanda, unakiumiza bure, hakiwezi kuchukua uzito wako. Lakini pia vile vile unaambiwa wakuluha, waleni wale wanaofaa kuliwa. Hata kuku pia umchinje yule ambaye tayari huyu afaa kula, sio uchinje kuku utelezi mtupu. Au pia unaambiwa vile vile kuluha saliha, waleni kwa vizuri. Waliohida, asemaje kweli? Waliohida ahadukum shafratahu walioreh dhabihata, achinje mmoja nini, anoe mmoja wenu kisu chake. Maana vile ukimchinja yule si atakiwa afe ule, sio bora afe tu, basi kisu butu chiki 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 chiki, mnyama aumia mpaka afa, hujui kwamba kafa kwa kukatwa na kile kisu au kwa yale maumivu aliyopata kabla ya kuchinjwa. Lakini ambiwa pia unoe kisu, ukikata tu sha mara moja tayari umeshakata, damu inatoka, anachiriza damu, anakufa. Yani hata yule anayekufa pia katika wanyama tutakiwa watu wale pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwahurumie. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo ni neema kwetu sisi. Basi inshallah mimi nitaishia hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia elimu na ufasaha wa kusema na uwezo wa kusomesha. Rafiki yangu Sheikh Samiri huyu wa Tanga, huyu sio mtoa mawaidha, huyu mwalimu, ndio shughuli yake. Na kama mmemuelewa, yeye katoka kwenye binadamu kama kabisa, acheni kula ovyo. Yule kuku, yule kisosi, shorwe, mbuzi na ng'ombe, wale nao viumbe wa Allah. Allah amewaruhusu mule kwa taratibu. Kwa hiyo wachinjeni katika taratibu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha. Tusiwatese tukatumia misumeno. Katupeleka kule. Na hii ni kuonesha Bwana Mtume Muhammad ni manufaa, ni faida, ni rehma, kwa vilimwengu vyote.